Kuhusiana na zoezi la sensa lilivyoendelea hasa kwa wilaya ya Micheweni. Na habari za asubuhi.
Alhamdulillah, vipi na nyie?
Tunaendelea vizuri, na pengine sasa msikilizaji akataka kujua hali halisi ya zoezi la sensa limeendelea vipi na limeanzaje hasa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama, lakini na wale wagonjwa Mwenyezi Mungu awajalie nafuu, na waliotangulia Mwenyezi Mungu awalaze pema peponi. Lakini kwa upekee kabisa napenda niwashukuru sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni kwa mashirikiano yao wanaoendelea kunipatia siku hadi siku kuona wilaya yetu inasonga mbele kwenye suala zima la maendeleo. Niwaambie tu wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, zoezi la kuhesabu watu la sensa ya watu na makazi lilianzia usiku kuanzia saa 6:01. Zoezi ambalo tulianzia maeneo ya Tumbe ambapo kule kuna wananchi ambao wanalala agoni. Lakini sio Tumbe tu, hali kadhalika maeneo ya Msuka, na vile vile tunatambua kwamba kuna wananchi ambao wanalala kambi kwa masuala ya karafuu, maeneo ya Kifundi, na wao pia tuliwafikia. Lakini asubuhi saa 12 kamili tukaanza na zoezi hili kwenye shehia kwa shehia, vijiji kwa vijiji, kuona kwamba kila mtu aliyelala ndani ya wilaya yetu ya Micheweni anahesabiwa. Sasa niwaambie tu wananchi wenzangu, na waomba sana sote tuwe tayari kuhesabiwa na tuweze kutoa takwimu zilizo sahihi, na naendelea kukumbusha kwamba takwimu ambazo utampa karani wa sensa, takwimu hizo ni zinabakia kuwa ni siri.
Na DC umezungumza namna zoezi lilivyoendelea na hasa umezungumzia hali halisi katika wilaya ya Micheweni, na tunakumbuka miaka 10 iliyopita sensa ilivyofanyika wananchi walikuwa wanagoma kuhesabiwa. Hii kwa wilaya ikoje?
Kwa kweli kipindi cha sensa 2012 wilaya Micheweni tulikuwa tuko nyuma sana, lakini kwa mwaka huu mimi nilikuwa naambia wananchi wenzangu, kosa ambalo tulilifanya 2012 tusilirejee tena, kwa sababu Mheshimiwa Rais ana mipango mingi sana aliyotupangia wana wa wilaya Micheweni. Basi ili mipango ya Mheshimiwa Rais iweze kukamilika, basi sote tuhesabiwe.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na msikilizaji wa 97.4 Jamii FM Radio, na tumeweza kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Micheweni Bi Mgeni Hatibu Yahya. Ameweza kuzungumza mambo mengi na kazungumzia na kagusia hasa zoezi la sensa lilivyoanza majira ya saa 6 kamili usiku, na wametembelea katika maeneo mbalimbali. Na hapa tunaye mratibu wa sensa wilaya ya Micheweni ambaye ni Salim Abdalla Masudi, ambaye tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana pengine zoezi zima hasa la sensa ya watu na makazi kwa wilaya ya Micheweni lipoje hasa. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla zoezi la sensa ya watu na makazi kwa wilaya ya Micheweni liko vizuri, linaenda vizuri na linaenda vizuri kwa sababu tumeanza zoezi saa 6:01 usiku na tumejaribu kupitia katika sehemu zote ambazo labda zilikuwa na kambi. Kwa mfano kama sehemu za Dago, tumeenda kwenye sehemu za Dago, tumeorodhesha watu na wote takriban wamekubali vizuri. Tumeenda kwenye makambi ya karafuu yote tumeorodhesha na imekwenda vizuri. Imani yangu ni kwamba watu wa wilaya ya Micheweni wameitikia wito vizuri, na sensa ya watu na makazi kwa 2020-2022 nitegemee tu kwamba tutafanya vizuri kwa upande wa wilaya ya Micheweni.
Na inagundulika hasa kuna ugumu wake kufanya sensa hasa kwenye wilaya ya Micheweni. Tunaweza tukasema Pemba nzima kuna ugumu wake hasa. Micheweni ikoje?
Kwa kweli hakuna ugumu, sijaona kwamba kuna ugumu, kwa sababu ugumu ni pale ambapo labda wananchi wangekuwa hawako tayari, lakini kwa ujumla ni kwamba wananchi wako tayari, na katika mfumo ambao tunautumia ambao ni wa elektroniki pia unarahisisha kuweza kupata zile taarifa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hakutakuwa na ugumu wowote ambao utachangia labda kuharibu zoezi hili la sensa.
Na pengine sasa tunakumbuka kipindi hiki na zoezi hili ni la kiteknolojia zaidi na kutumia vishikwambi, na pengine masuala ya mitandao haya yakoje hasa kwa siku nzima ya leo?
Okay.
Katika kutumia mitandao hii tunakuwa tunatumia line ya Halotel ambazo takriban tunaangalia katika sehemu nyingi ambazo ni sehemu za vijijini, basi zinaweza kuparticipate vizuri zile line za Halotel, kitu ambacho kinaweza kikaturahisishia sisi kuweza kupata data zetu zikiwa sahihi. Lakini pia niseme tu ndugu mtangazaji, katika kutumia mfumo huu ni kwamba wakati tunahoji hatuna ulazima wa kutumia internet, lakini tuna ulazima kutumia internet pale ambapo tunahitaji kurusha zile taarifa headquarter. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi ni kwamba tunakwenda vizuri na vishikwambi vinakwenda vizuri, hakuna changamoto labda za internet kwamba labda ni kitu ambacho kinaweza kuwa kikwazo kushindwa kuendelea na shughuli zetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji lakini pia na msikilizaji wa Radio Jamii Micheweni, na huyo alikuwa ni mratibu wa sensa ya watu na makazi wilaya ya Micheweni ambaye tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na sensa na zoezi zima linavyozidi kuendelea. Sisi tutahakikisha tunakufahamisha kile kinachojiri na hapa tupo kama nilivyokujuza wilaya Micheweni, na tutaendelea kukufahamisha kile ambacho kinajiri. Sisi Naam, mtazamaji, na kama nilivyokujuza kwamba tutakuwa tunakufahamisha kile kinachoendelea katika wilaya Micheweni, hasa kwenye swala zima la sensa ya watu na makazi, na tumepita kwenye shehia mbalimbali, na hapa tupo kwenye shehia ya Kiuyu na Kiuyu, Mbuyuni na Shanake. Nao wananchi walikuwa na haya ya kuzungumzia, hasa tukimwangazia mwananchi wa chini kabisa ambaye wamejitokeza hasa kwenye sensa hii ya mwaka 2022. Ni tofauti na miaka 10 iliyopita ya mwaka 2012.
Mimi jina langu naitwa nini Hamisi Haji Juma. Juma. Nashukuru Mungu kuja kutolewa maneno ya wenzangu ya mwanakaya na mikaeleza moja kwa moja. Nishahojiwa, nishamaliza yote tu. Sina hata moja nalolisahau. Kwa hivyo naomba nashukuru sana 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 kwa wenzangu. Na mie nishapita na wenzangu wapite wote. Wapite salama salmini.
Mimi jina langu ni Asad Muhammad Simba, mkazi wa shehia ya Kiuyu. Mi tayari nishahesabiwa na nimehamasisha pia wenzangu kuhesabiwa. Ya miaka iliyopita mimi nilikuwa sijaona uelewa kwanza. Mimi nikawa mwanzo watu kwa kutaka wasihesabiwe. Lakini nikagundua kama tulikosea sana. Na ndio maana sasa hivi nimehamasisha. Kwa sababu pia nimetoa maelezo kama sensa ni muhimu kujua takwimu ya watu, na vile vile hata Mungu mwenyewe amesema jihesabu kabla hujahesabiwa katika Qur'an. Hii ni maana ya kuwa lazima papatikane kujulikana idadi ya watu na yale mambo yake ya kuletewa zile faida zetu ili ziletwe kwa idadi maalum. Na nimehamasisha wenzangu, mimi nishahesabiwa na nimewahamasisha pia wakubali kuhesabiwa na hata kushajiisha.
Mimi ni Ali Hamadi Sharifu, sheha wa shehia ya Shanake. Nashukuru kwa wenzangu wote baada ya kupata taarifa za kwamba leo kutakuwa na sensa nchi nzima, bara na visiwani, kukubali wito huo na kujitokeza katika kuhesabia ndani ya maeneo yao. Wito huu wameukubali na sasa hivi wamejitokeza, hatujapata tatizo lolote juu ya hoja hii, na kila mmoja anatufuata ili na yeye kupata nafasi ya kuhesabiwa. Kutokana na hali hiyo, tuna imani kubwa kwamba wenzetu tunaowaongoza watajitokeza bila pingamizi katika kuhesabiwa kwa sensa mwaka 2022. Ila natoa wito kwa wenzangu wote kama nilivyotoa wito jana kwa njia ya upatu, na leo narejea kusema kwamba wenzangu wote wakubali kuhesabiwa, kwa sababu hesabu hii inaashiria kwamba kuipa nafasi serikali kutoa huduma kwa wananchi wake. Hata nyumbani kama nilivyosema, hata nyumbani kama baba atakuwa hana hesabu yanao.
Kama unazidi kutufuatilia msikilizaji, na sasa tupo katika shehia ya Maziwa Ng'ombe, na katika shehia ya Maziwa Ng'ombe wananchi wengi wameamka, hasa wamesubiri makalani ili waweze kuweza kuhesabiwa.
Ili kuendelea na shughuli nyingine. Na tukumbuke kwamba shehia ya Maziwa Ng'ombe na shehia ya Kiuyu, Mbuyuni na Shanake zimekuwa zikishindana hasa nani mwenye watu wengi zaidi, na watu wamejitokeza ili kuhakikisha wanajua idadi yao ili waweze kujua ni nani na ni mtaa upi wenye watu wengi zaidi.
Mimi jina langu ni Simba Kombo Shineni, ni katibu B Maziwa Ng'ombe. Mimi ni katika sehemu hii yangu nimehesabiwa mwanzo kuliko watu wote huku. Kwa hivyo kwanza sensa nashukuru sana kutokana na hesabu iliyofanywa. Kulingamana na sensa ninazozifahamu mimi na sensa za mui ni tofauti kubwa sana, kwa sababu kuna mambo tofauti tofauti ambayo yanjitokeza. Kwa hivyo mimi nimehesabiwa na wenzangu nataka vile vile wahesabiwe, wasiwe nyuma. Ni kurahisisha mambo kuwa mepesi kutokana na serikali, kwa sababu kwa mfano kama hospitali ikiwa twaletewa dawa boksi moja, kulingamana na hesabu iliyokuwa ipo ilikuwa ni ndogo, dawa pengine hazikidhi mahitaji, lakini itakapopatikana hesabu sahihi itasababisha kuwa dawa zipelekwe kwa vile inavyolingamana na wale watu wake. Na hesabu inapofanywa ina maana hupatikana ule wingi wa watu wakajulikana, ina maana serikali itapanga mipango yake madhubuti kabisa, wala itakuwa hakuna wasiwasi wa kitu chochote. Sensa azamu hii ina maana hoja ni mzito kabisa na ni nyingi sana zinazoulizwa. Kwa hivyo uwe madhubuti na kuzijibu. Ukishazijibu hakuna matatizo yoyote.
Mimi jina langu ni Faki Hamadi Juma, sheha wa shehia wa Maziwa Ng'ombe. Leo ni siku ya sensa. Kiukamilifu ni kwamba sensa ilianza na uhamasishaji tangu hapo, lakini leo ndio siku ile ambayo tulikuwa tukisubiri. Kwa hivyo leo tuko katika kazoezi ambalo linaendelea hadi sasa. Kwa kweli sensa watu wameipokea vizuri, na ni sahihi kwamba hadi muda huu hakujatokea dosari ya aina yoyote. Watu wanajieleza vizuri, wanakwenda vizuri na ushahidi utaonekana hapa. Kwa vile tuko kwenye nyumba hapa ya raia wangu, tutaweza kujionea namna dodoso linavyoendelea. Hivyo basi nizidi kuendelea kuwahamasisha watu zaidi kwamba kwa kuwa makarani wako katika maeneo wanafanya hii shughuli, basi kama tulivyokubaliana kwamba watu wamefahamu, tuendelee zaidi kutoa maelezo kama tulivyojipangia.
Tumejionea kwamba hamasa ni kubwa mno, wananchi wamehamasika sana kwenye zoezi hili la sensa. Ni muda mfupi tu tulikuwa maeneo ya Kiuyu, Shanake, sasa hivi tuko Maziwa Ng'ombe. Tumeona namna gani wananchi walivyohamasika. Imefika hadi wananchi wa Kiuyu wanataka kulinganisha na wananchi walioko Maziwa Ng'ombe, wanataka kujua nani ni wengi zaidi. Hii kwa kweli inatupa faraja kubwa sana kuona wananchi wameikubali sensa ya mwaka huu 2022. Niwaambie wananchi wenzangu, tuendelee kushirikiana ili wilaya